Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, hakikisha una subscribe. Ni kwamba Alikiba anaenda kwa jina la King Kiba ameweza kuja kuwakonga nyoyo mashabiki zake. Ni kwamba unajua jamaa huyu ana sifa moja tu ya kipekee, ni kwamba anakaa kimya alafu baada ya muda fulani anaibuka tena. Yaani anaweza kukaa kimya kama miezi 6 au mwaka mzima, lakini mwisho wa siku anakuja kutoa hit song. Ni moja ya wasanii ambao wameweza kukaa vizuri kwa muda mrefu katika nafasi yake bila kuchuja, na ukizingatia ameanza muziki muda mrefu sana. Nisikuchoshe. Ni kwamba leo amekuja kutupa taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni mmoja wa wasanii ambao kiukweli wanapenda kuweka mambo yao chini kwa chini yasiweze kufahamika kwa mtu mwingine yoyote. Na tunaona hapa katika hii clip ya video ameweza kumweka Yogo Beat akiwa pamoja na akiwa anaimba kionjo hicho cha wimbo mpya. Na inaonekana kabisa kwamba Alikiba amekuja kujipanga kabisa kuhakikisha kwamba anakuja kutoa burudani. Na mwaka huu kama unakumbuka kwenye ile interview ambayo ilifanyiwa na jamani na kwa jina la B Dozen katika media EFM na kuweza kusema kwamba mwaka huu 2021 hata hautafika mwezi wa 6 atakuwa tayari asha dondosha albamu yake mpya. Na nakumbuka albamu yake ya mwisho Cinderella iliweza kufanya vizuri sana na iliweza kumpa umaarufu mkubwa sana ndani na nje ya nchi. Sasa kama ilivyo kawaida kwa wasanii wengine, tunaona mwaka huu tumeona kama Rayvanny ameweza kudondosha albamu yake inaenda kwa jina la Sound from Africa. Tunaona ni albamu bomba kabisa, hadi Marekani wanaikubali. Lakini pia sasa hivi Alikiba anataka kuja kudondosha albamu yake. Na katika albamu hii sijajua ni lini au ni ina jina gani, lakini katika caption hapa chini inaonekana kabisa kwamba Alikiba kuna kitu anakimaanisha. Ameweka maneno ya Kiingereza na kusema kwamba I came in peace. Na kuja katika amani, au sio? Yani anakuja katika amani. Afa akamtagi pale Yogo Beat, afa akaweka hashtag King Kiba. Maana yake kabisa kwamba sasa hivi ameanza kuwapa watu alert au kuweza kuwapa taarifa kwamba muda si mrefu atakuja kudondosha burudani ya aina yake. Na imeweza kupata comment nyingi sana. Imeweza kupata comment zaidi ya 1340 na ndani ya masaa 4. Na naona hapa wasanii wakubwa wakubwa akiwemo Rosa Ree, akiwemo Tommy Flavour wamekuja kumpa shout out hapa. Kwa mfano Tommy Flavour ameweza kuandika King, afu hapa tunaona Rosa Ree akasema tuache masihara, Ali unaimba ka. Maana yake ni kwamba tuache masihara, Alikiba anaimba sana. Ni kwamba ameweza kutoa komenti hiyo kwa ajili ya kuweza kuwaonyesha jinsi gani ambavyo anamfuatilia Alikiba na kuweza kufahamu mchango wa Alikiba katika game ya muziki wa Bongo Flava na kuweza kuwainua vijana wengine. Sasa mwanamuziki kama Rosa Ree tunajua kabisa kwamba alishawahi kuimba na Harmonize na wasanii wengine, lakini ndio naona hii imekuwa comment ya kwanza kuona Rosa Ree amekuja kusema kwamba anamkubali sana Alikiba. Na nikukumbushe tu ni kwamba Rosa Ree ni mwanamuziki anaimba rapa na aimbagi muziki ya line line kama kina Alikiba na kina Diamond au Harmonize, yeye anaimbaga rapa, lakini sasa hivi anasema kwamba Alikiba anaimba sana. Maana yake anakubali uwezo wa Alikiba hata kama anaimba hip hop, lakini Alikiba anamkubali kinoma noma. Sasa kuna mmoja hapa akasema kwamba kwa hiyo siku hizi Rosa Ree umekuwa shabiki wa Alikiba. Yani Rosa Ree siku hizi amekuwa shabiki wa Alikiba, maana yake ni kama alikuwa anataka kumtekenya hivi kujua kwamba Rosa Ree naye pia atamjibu nini. Lakini kiukweli Alikiba ni mwanamuziki ambaye kiukweli hakuna mtu asiyefahamu kwamba anajua kuimba, ni tofauti na wasanii wengine. Na sasa hivi kwa hili neno hapa chini amesema kwamba I came in peace, alafu akaweka hashtag Yogobet, hashtag King Kiba. Maana yake ni kwamba yuko mbioni kutoa ngoma mpya. Na kiukweli kama atakuja kutoa ngoma mpya, tunakumbuka mwaka jana ameweza kufanya vizuri na ameweza kuwa mmoja wa wasanii ambao kiukweli ameweza kutengeneza hit song kibao ndani ya mwaka mmoja, usio. Na sasa hivi anakuja kudondosha goma lingine. Ngoma yake na Darasa imeweza kufanya vizuri sana na aweza kudondosha mwishoni mwa mwaka jana. Lakini pia tuna Infidel, ni ngoma ambayo kiukweli ni kali Kwa hiyo sasa hivi tusubirie kuona je, ataweza kutetea kiti chake cha ufalme, kwa sababu sasa hivi tunaona kila mtu anajiita mfalme. Kwa hiyo mtu angalie katika comment section hapo chini uniambie, je, Alikiba kwa ujio wake huu mpya, je, unahisi atakuja kudondosha ngoma au album? Lakini pia kama wewe ni mshabiki wa wasanii, lakini pia ni mfuatiliaji wa habari tofauti tofauti za wasanii, basi ni muda wako sasa hivi wa kuweza kubonyeza alama nyekundu ili uende kwa subscribe na kushare, like na kucomment.